Tunaanza kufanya vikao vya kupitia mapendekezo ya usajili baada ya kukabidhiwa ripoti. Tunaanza kufanya vikao vya kupitia mapendekezo ya usajili baada ya kukabidhiwa ripoti. Bwana, mambo yanaanza kule Jangwani kwa mujibu ambavyo taarifa imeweza kuweza kutolewa. Nafahamu ligi kuu inaelekea ukingoni na baadhi ya watu sasa huenda na wenyewe wakao ukingoni kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu ripoti inasubiriwa ipitiwe, na baada ya kupitiwa ifanyiwe kazi au ifanyiwe maboresho ambayo wataweza kuweza kuyafanya, lengo likiwa ni kuendelea kukijenga kikosi ama kuendelea kuweza kupata matokeo ambayo yatakuwa ni chanya kwa timu yao au kwa upande wa Yanga. Na uongozi wa Yanga waliweka wazi mapema sana walivyomtambulisha kocha kipindi kile, wakaeleza kwamba bwana, miongoni mwa kitu pia ambacho tutakifanya ni kumpa nafasi kocha kuweza kuangalia kama kuna maboresho angetamani kuweza kuyafanya au kama kuna vitu ambavyo angetamani kuweza kuvifanya, basi atapewa nafasi hiyo, ikiwemo kwenye swala zima la usajili, kama ambavyo makocha wengine waliopita waliweza kufanya hivyo, waliweza kupewa nafasi hiyo ya kuangalia kwamba kitu gani wanakihitaji. Kama ni mchezaji basi watoe bajeti itolewe, mchezaji atafutwe, afuatiliwe, asajiliwe. Ndicho ambacho pia wameahidi. Sasa taarifa mpya ni nayo hapa kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Dominic Albanus, ambaye amefunguka na kutoboa siri. Mambo yameweka wazi bwana, kila ambacho kinaendelea. Kwa kusubscribe utakuwa unafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Sasa hivi bwana, kama ambavyo nimekufahamisha, ligi kuu inaelekea ukingoni, na kuna watu na wenyewe wataenda ukingoni, kwa maana ya mikataba pia inamalizika. Kuna wengine wanatajwa kwamba huenda wasiongezewe mikataba kwa sababu mbalimbali ambazo zinatajwa. Wengine ni chini ya kiwango wamecheza, wameshindwa kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Ila wengine muda wanasema kwamba unatosha kwa kile ambacho wameweza kuweza kukionyesha ndani ya kikosi hicho. Sasa hapo naweza kusema kwamba kuna mtego hivi ambao amewekewa pia kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi kuelekea katika msimu ujao, ambapo jambo kubwa ni kwenye masuala ya kuweza kukijenga kikosi hicho cha Yanga ili kiwe cha ushindani zaidi. Na hiyo ni baada ya msimu huu kuonekana kwamba Yanga imekuwa ya kusuasua licha ya usajili wa nguvu sana ambao waliweza kuweza kufanya. Sasa usajili haujaleta matunda na kiasi cha kuifanya timu hiyo kubadilisha benchi lake la ufundi mara tatu ndani ya msimu huu. Walianza na Zlatko Krmpotić, kama unamkumbuka, hata sio muda mrefu sana wala sio kitambo sana. Alafu walikuja Cedric Kaze na sasa hivi wako na Nasreddine Nabi. Sasa kamati ya usajili na ufundi ndani ya Yanga wameeleza kwamba wanasubiri ripoti ya benchi la ufundi ambayo wanatarajia kukabidhiwa kabla ya kumalizika msimu huu wa 2021, kisha baada ya hapo kufanya usajili wa haraka ili kumkabidhi kocha majembe mapema, aanze kuyanoa, yasitokee mambo ya mchezaji yupo kwenye mchezo ndo anaanza kupangwa kwamba aoneshe, je, kuna jambo analo au ni vipi vipi. Mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya Yanga Bwana Dominic Albanus amesema kuwa kwa sasa tunasubiri ripoti ya kocha mkuu na benchi lake la ufundi kuona mapendekezo yake kuelekea katika msimu ujao. Kwa sasa tunasubiri ripoti ya kocha mkuu na benchi lake la ufundi kuona mapendekezo yao kuelekea katika msimu ujao. Na tutaanza kufanya vikao vya kupitia mapendekezo ya usajili baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo ambayo tunatarajia kuipokea kabla ya kumalizika kwa msimu huu. Yaani kabla msimu hujamalizika, ripoti ya Bwana Nasreddine Nabi. Hapa mbivu na mbichi ndo ambapo zinajulikana. Kuna kwaga kuna raha msimu ukiwa unamalizika, kwa sababu pia mambo mengi huwa yanamalizika. Anasema hivi, tutahakikisha katika kipindi cha usajili Tunatengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa ya kupigania makombe yote ambayo yatakuwa mbele yetu. Kwanza hilo lilikuwa ni lengo namba moja hata kwa msimu huu waliweka hivyo. Na anasema kwa msimu huu bado timu inaendelea kupambana mpaka mwisho wa ligi ili kujua ni kitu gani ambacho tunaweza kuvuna, lakini lengo letu la ubingwa liko pale pale, halijabadilika. Hayo ni miongoni mwa mambo au masuala ambayo ni ya msingi zaidi. Dominic Albanus anasema kwamba kuelekea msimu ujao tutaongeza mikataba baadhi ya wachezaji na kufanya usajili mzuri kwa ajili ya kuleta ushindani, kisha tutamwachia kocha afanye kazi yake. Kuelekea msimu ujao tutaongezea mikataba baadhi ya wachezaji na kufanya usajili mzuri kwa ajili ya kuleta ushindani, kisha tutamwachia kocha afanye kazi yake. Huyo ni bwana Dominic Albanus ambaye nimemnukuu. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo masuala ya usajili, masuala ya kuongeza nguvu katika timu, masuala ya kuongeza ushindani katika kikosi ndio kitu ambacho kinazungumzwa kwa sasa kuelekea msimu mpya pia, mara baada ya msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Haya ndio masuala ya msingi yanayoenda kuweza kujadiliwa katika kikao, na baada ya hapo watakuja na uamuzi nani anabaki, nani anaondoka, wana chujio hili au tusemeje? Hapa ndo tunafahamu kwamba nani amepata zari, nani inabidi apishe, vitu vingine viweze kuweza kuendelea. Kwa hiyo tutaendelea kuweza kufuatilia ripoti lini. Wamesema kabla ya msimu huu hujamalizika, ripoti itapelekwa ya kuweza kuona mapitio yatakavyokuwa. Halid Herman, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up sana kwa Julius Senzia, alafu pia big up sana kwa Yasini Ulanga, Yasini Ulanga, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na pia big up sana kwa Andrea Ibengwe, Andrea Ibengwe. Haya, Shaban Haji, big up kwako. Aisha Muhammad, big up sana, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Thomas Nyarusanda pia I see you, na wengine wengi tu ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe na mimi nitakufahamisha kila ambacho kitakuwa kikiendelea kupitia hapa Voice Kitaa TV, na kutakia wakati ulio mwema baadaye.